Ya siku 7 wakilalamikia kuvunjika kwa mazungumzo ya makubaliano na serikali ya kaunti. Mwenyekiti wa kitaifa wa KUCO, Peterson Wachira, amesema walilazimika kusubiri kwa saa 3 bila kiongozi yeyote wa serikali kufika kwa mazungumzo, wakisema tangu mwezi wa Desemba wamekuwa wakiahidiwa nyongeza ya mshahara na kupandishwa vyeo, agizo lililotolewa na gavana, lakini hakuna kilichotekelezwa. Matabibu hao sasa wamewataka wananchi kujiandaa kwa mgomo huo, wakilaumu kaunti kwa kukiuka agizo la mahakama. Waziri wa afya wa kaunti Justus Kasivo amesema kupitia simu kuwa mkataba uko tayari na utasainiwa wiki ijayo.
Tulikuwa tumealikwa hapa leo kuanzia saa 8 kwamba tuweze kutia sahihi makubaliano yetu ambayo yalitokana na maagizo ya koti ama judgment ya koti. Na kwa namna ile wametutelekeza kwa sababu hakuja kuwepo na mtu hata mmoja katika mkutano. Na sisi tumeamua kwa kauli moja, kuanzia kesho tunapeana ilani ya mgomo ya siku 7. Na wasipotimiza kwa hizo siku 7 tutakuwa tunaondoa watu wetu katika hospitali. Na wale ambao ni wakazi wa Machakos ni vizuri wajitayarishe kwa hizo siku 7. Waanze kutafuta kama wana wagonjwa katika mahospitali, watafute namna nyingine.
Hatuwezi tukaishi kwa magoti tukinyenyekea wakati haki zetu zinaweza kuondolewa. Ni afadhali hata kama ni kazi basi ikae. Lakini niseme hili, serikali ya ugatuzi ya Machakos imeenda kinyume na sheria na imeenda kinyume na ile judgment ya koti. Kwa hivyo hakuna vile wataweza kutuachisha kazi kwa sababu wao wenyewe wako nje ya sheria, na unaachishwa kazi kama wewe mwenyewe umeenda kinyume na sheria. Sasa hapa wao ndio wameenda kinyume na sheria, wao ndio wanafaa sasa warudi kotini, kwa sababu walikuwa wameambiwa warudi kotini mwezi wa 8, waweze kuambia ni kwa nini hawajaweza kutekeleza ile amri ya koti ambayo iliweza.
Tulikuwa tumealikwa.